Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wapendwa, wasikilizaji na watazamaji wa chaneli yangu ya YouTube na TikTok. Maeneo ambako unaweza kunipata kwenye YouTube andika Obedi Ndika au PASTOR OBED NDIKA, PASTOR OBED NDIKA. Hapo ndipo utakaponipata kwenye YouTube, na kwenye TikTok unaweza kuandika Obedi Sylvester, Obedi Sylvester, Obedi Sylvester, utanipata kwenye TikTok huko. Lakini si hivyo tu, maeneo mbalimbali unaweza kunipata kwenye Instagram, unaweza ukanipata kwenye mtandao wa X, unaweza ukanipata kule pia ukitumia hilo neno Obedi Sylvester, Obedi Sylvester unaweza kunipata. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu unayenitazama kwenye channel yangu ya YouTube, ninatokea katika mkoa wa Mara, katika wilaya ya Tarime, katika kata ya Sirari, Sirari Boda, ambapo ni mpakani mwa Kenya na Tanzania. Asubuhi ya leo nina ujumbe ambao ninauleta kwako wenye kichwa cha habari kinachosema kushindana. Nina kichwa cha ujumbe kinachosema kushindana. Kushindana. Watu wengi wanapenda sana kushindana, lakini wengi hawashindi, na kuna wengine wanashindana wanashinda. Lakini nakuzungumzia habari ya kushindana. Na kitabu cha Biblia ambacho tutasoma ni kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na ule mstari wa kwanza hadi wa 8. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema habari ya kushindana. Mungu anasema wanadamu walipozidi katika uso wa dunia, walipozidi uso wa dunia, wana wa Mungu wakawaoa wana wa wanadamu. Ehe. Sasa Mungu akaona kwenye mstari ule unaofuata anasema roho ya Mungu haitashindana na mwanadamu, maana yeye ni nyama tu. Yeye ni nyama tu. Kwa hiyo Mungu amesema hatashindana na mwanadamu, kwani yeye ni nyama tu. Kwa hiyo ukisoma ule mstari wa 8 wa kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Kwa hiyo Nuhu ndiye aliyepata neema machoni pa Bwana katikati ya wanadamu wanaoshindana na Mungu, wanaojaribu kupambana na Mungu, wanaojaribu kupambana. Unajua kuna watu wanajitahidi sana, wanajaribu kupambana na Mungu lakini hawawezi. Hawawezi. Hata unapojaribu kuhubiri habari za Yesu, habari za Injili ili waweze kuokoka, wanajaribu kushindana na Mungu kwa tabia zao, kwa matendo yao. Wanashindana na Mungu. Lakini asubuhi ya leo nataka nikuzungumzie habari ya kushindana. Habari ya kushindana. Na kiini cha somo, huwezi kushindana na Mungu. Huwezi. Huwezi kushindana na Mungu. Huwezi kushindana na Mungu. Ndio kiini cha somo. Yani main point yangu ni hapo kwamba huwezi kushindana na Mungu na usijaribu, maana hauwezi kushindana na Mungu. Haijalishi una mali, haijalishi una pesa, haijalishi unamiliki magari, haijalishi unamiliki aina yoyote ya maisha hapa duniani, hauwezi kushindana na Mungu. Mungu ni Mungu na anabaki kuwa Mungu. Huwezi kushindana naye. Huwezi, huwezi. Na kueleza ukweli, huwezi kushindana na Mungu. Sasa nini maana ya kushindana? Kushindana manake ni pambana. Unaona? Anasema kushindana manake ni pambana au ni pambano inayoonyesha uhodari, au pimana au umana au vaana au shindania, au shindanisha. Hayo yote yana maana ya kupambana. Kushindanisha, kupambana, kuumana, au kuinteract, una interact na mtu, unapambana na mtu, unataka uhangaike na mtu, unataka upambane na mtu, aidha umshinde kibiashara au upambane na mtu uchukue mke wake, au upambane na mtu uchukue mali yake, au upambane na mtu ushughulike na vitu fulani. Sasa kupambana maanake ni kushindana au kushindana ama kuumana au kukinzana au kupingana na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote yana maana ya kushindana. Yote yana maana ya kushindana. Sasa ndugu yangu mpendwa, jambo lingine la pili kuhusu kushindana, unaposoma kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12, anasema badala ya watu kushindana na ulimwengu wa giza ili waweze kushinda, badala yake wanajaribu kushindana na Mungu kwa uovu wao. Kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 18. Yaani badala ya watu washindane na uovu, badala ya watu washindane kutafuta pesa, washindane kutafuta mali, washindane kutafuta dhahabu, washindane kutafuta gesi, washindane kutafuta maendeleo, wanashindana na Mungu kwa kutenda maovu. Wanashindana na Mungu kwa kumfanyia mabaya. Wanashindana na Mungu kwa kumfanyia yasiyofaa, yasiyo na maana, yasiyo na kichwa na mguu.
Ndio wanashindana naye. Sikiliza nikwambie mpendwa, unayenitazama na unayesikiliza, usijaribu kushindana na Mungu. Nitakupa mifano michache hapo mbele. Usijaribu kushindana na Mungu. Sasa kwa nini siku za leo watu wanashindana? Kwa nini siku za leo watu wanashindana? Kuna mambo machache hapa kama saba ambayo nataka nikutajie. Jambo la kwanza kabisa, kwa nini watu wanashindana na Mungu? Yaani nataka nijibu swali hilo. Kwa nini watu wanashindana na Mungu ama wanatafuta kushindana na Mungu? Kwa nini? Kwa nini? Hali ni nini inayofanya washindane? Asishindane kutafuta biashara, asishindane kutafuta kazi, asishindane kutafuta maendeleo, asishindane kununua mashamba, asishindane kununua gari, asishindane kununua kujenga manyumba. Anashindana kupambana na Mungu aliyemuumba. Kwa nini watu wanashindana na Mungu? Jambo la kwanza ni kwa sababu ya uongo wa shetani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza 19, shetani alipeleka uongo kwa Adamu na Hawa ili Adamu na Hawa aweze kushindana na Mungu, aweze kushindana kusudi la Bwana. Kwa hiyo uongo wa shetani ndio umewafanya watu wanashindana na Mungu. Shetani analeta uongo kwenye maisha ya watu, halafu watu wanaanza kushindana na Mungu, watu wanaanza kupambana na Mungu, watu wanaanza kuhangaikana na Mungu. Mungu amewaambia kabisa kwamba huwezi kushindana na Mungu. Amesema roho yangu haitashindana na mwanadamu, lakini shetani anatia uongo ndani yao, anamwambia kitu gani? Wewe shindana naye bana. Akikwambia usiue, wewe ua. Akikwambia usiibe, wewe iba. Akikwambia useme uongo, wewe fanya. Kwa hiyo anawashinikiza mashinikizo mbalimbali wanadamu ili waweze kumwasi Mungu, waweze kumwacha Mungu. Wanashindana Mungu kwa uovu. Kwa hiyo kinachofanya washindane na Mungu kwa uovu ni uongo wa shetani. Jiepushe sana na uongo wa shetani. Jiepushe. Jiepushe na uongo wa shetani. Shetani akileta uongo kaukubali, atakutia kiburi, atakutia dharau, atakutia majivuno ya kutaka kushindana na Mungu. Nisikilize kwa makini. Jambo la pili, kushindana na Mungu maana yake ni kutokutii maagizo ya Mungu. Isaya 15:17 hadi 21. Isaya 15:17 hadi 21. Kutokutii maagizo ya Mungu inamaanisha kushindana na Mungu. Mungu amesema usizini, wewe unapambana na uzinzi. Mungu amesema usiue, wewe unapambana na mauaji, mauaji ya albino. Tuliona mtoto wa kule Bukoba Ashimwe ambaye aliuawa. Watu wanashindana kuua, Watu wanashindana kupoteza maisha ya watu. Watu wanashindana kuharibu vitu vya watu. Sikiliza nikwambie, huwezi kushindana, huwezi hata siku moja. Huwezi kushindana na Mungu hata siku moja. Najitahidi sana kuachana na hiyo biashara ya kushindana. Hutaweza kushindana na Mungu, hutaweza kushindana. Maisha ya hapa duniani hauwezi kupambana na Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu aliyekuumba akakuweka hapa duniani, atabaki kuwa Mungu. You can never destroy him. Huwezi kumharibu, huwezi kupambana na Mungu hata siku moja. Sasa kutokutii sheria za Bwana ndiko kunawafanya watu wanapambana na Mungu. Mungu amesema usiseme hiki, usifanye hiki, wewe unafanya. Ndani ya Biblia kuna sheria kuu tatu. Biblia nzima ukitoa kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kuna sheria kuu tatu. Sheria ya kwanza ni sheria ya maelekezo. Ili uweze kufanikiwa Mungu anakupa maelekezo kwamba pita hapa, pita hapa, fanya hivi, fanya vile. Sheria ya pili ni sheria ya tahadhari, sheria ya tahadhari. Halafu sheria ya tatu ni sheria ya marufuku. Ziko tatu tu. Hata ungeenda kwenye constitution zote za dunia huwa ni sheria tatu: maelekezo, tahadhari, alafu na nini? Na marufuku, yani usifanye. Biblia inasema usiue wala usizini. Hiyo ni sheria ya marufuku. Usiibe wala usitamani mke wa jirani yako, wala usitamani mume wa jirani yako, wala usitamani watoto wake. Amesema kwenye kitabu cha Kutoka sura 20. Hiyo ni tahadhari, ni marufuku Mungu anaweka. Lakini tahadhari iko kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na 18 mstari wa 12. Anasema utakapokuwa umekula na kunywa na kushiba na kujenga nyumba na kukaa ndani yake, angalia kondoo atakapoongezeka, mali imeongezeka, dhahabu imeongezeka, almasi imeongezeka, kile ulicho nacho kitakapoongezeka, anasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Hiyo ni tahadhari. Mungu anakupa tahadhari. Kwa hiyo lazima uelewe. Jambo la tatu, kwa nini watu wanataka kushindana na Mungu? Kwa nini watu siku za leo wanashindana na Mungu? Jambo la tatu ni kukosa unyenyekevu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 7. Kukosa unyenyekevu. Mwanadamu yeyote anapokosa unyenyekevu, mtu yeyote duniani anapokosa unyenyekevu, tayari anaanza kushindana na Mungu. Anaanza kushindana na Mungu. Anashindana na Mungu kwa yale Mungu aliyoyasema. Anashindana hata kanisani, hata msikitini, hata popote pale kwenye serikali ama kwenye chombo cha siasa chochote kile. Kama kuna mtu amekosa unyenyekevu, ataanza kushindana na taasisi. Atashindana taasisi ya serikali, atashindana na taasisi ya nini ya kidini, atashindana na taasisi mbalimbali. Pahali popote mtu alipo, akikosa utii wa maagizo Akikosa utii wa sheria, akikosa kuwa mnyenyekevu, tayari ameshaingia kwenye kushindana. Chunga sana habari ya kushindana na Mungu. Jambo lingine la nne ni kukosa heshima. Yohana sura ya 8 mstari wa 49 na Warumi 1:24. Yohana sura ya 8 mstari wa 49 na Warumi 1:24. Watu wamekosa heshima, watu wanamkosea heshima Mungu. Lazima uangalie kwamba huyu Mungu ameniumba akanitengeneza hivi ninavyopendeza, ninavyong'ara, amenipa mke, amenipa watoto, amenipa chakula, amenipa uzima, amenipa amani, amenipa furaha. Kwa nini simuheshimu? Kwa nini simuheshimu? Unashindwa kuheshimu baba yako aliyekuzaa, unashindwa kuheshimu mama yako aliyekuzaa. Umekaa kwenye tumbo la mama yako miezi 9, mama ameng'ang'ana ukajifungua salama. Angeamua kukulia huko, angekulia huko tumboni, angemeza mavidonge tu, angekuua, angepigwa sindano, ungefia huko ndani. Hata wakati unajifungua angezembea tu kukusukuma utoke, ungefia huko. Lakini alichokifanya akang'ang'ana kwa amani na kwa furaha na kwa utulivu, akakubali kubeba yale maumivu, wewe ukazaliwa. Na baada ya kuzaliwa, leo unamdharau mama yako, leo unamdharau baba yako, leo unamdharau mjomba wako, unadharau mashangazi zako, unadharau ndugu zako, unadharau wanaokuzidi, unadharau Mungu aliyekuumba akakuweka hapa chini ya dunia. Amekupa jua, amekupa mwezi, unawaka usiku, jua linawaka mchana, na ameleta mvua, mvua inanyesha, wewe unalima mazao unapata. Kama hapa nilipo, nipo maeneo ambako watu wamelima mashamba wamevuna. Unaweza kuona watu wamelima mashamba wamevuna. Watu wanalima miti ya mbao, watu wanalima mazao mbalimbali wanavuna. Mungu ameweka uzuri wote katika maisha yako, halafu unamdharau, unamdharau, unashindwa kumheshimu wewe. Kwa nini unashindwa kumheshimu Mungu? Unavaa manguo ya ovyo ovyo, unashindwa kumheshimu Mungu. Unakuwa na lugha zisizo na staha, unashindwa kumheshimu Mungu. Unashindwa kwenda kanisani kumwabudu Mungu, unashindwa kwenda kumtafuta Mungu, unashindwa kumuomba Mungu. Umekaa tu hapo. Kazi ni umbea, kazi ni kuzungumza watu, kazi ni kuwasema watu hapo vijiweni. Jifunze kumheshimu Mungu, jifunze kumheshimu Mungu. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano ni kukosa imani kwa Mungu. Kitabu cha Mathayo 21:21 na Mathayo 17:20. Yaani kukosa imani. Yaani mtu anapokuwa amekosa imani na Mungu au unapokuwa umekosa imani na Mungu, tayari na huwezi kumheshimu mtu usiyemwamini, wala huwezi kumpenda mtu usiyemwamini, wala huwezi kumuomba mtu usiyemwamini, huwezi kumuomba Mungu wakati humwamini. Sasa kitendo cha kutokuamini Mungu nacho ni hatari. Watu wengi hawatatupwa jehanamu kwa sababu ni walevi. Watu wengi hawatatupwa jehanamu kwa sababu ni wazinzi. Watu wengi hawatatupwa jehanamu kwa sababu ni machangudoa. Hawatatupwa jehanamu kwa sababu ni majambazi, ni wezi, ni vibaka. Hapana. Jambo la msingi na la kwanza, watatupwa jehanamu kwa sababu walikataa kumwamini Yesu. Maana Biblia inasema kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Na kwa moyo mtu huamini akapata haki, na kwa kinywa ukiri atakapata wokovu. Kwa hiyo ukikataa kukiri, ukikataa kumwamini Yesu utaangamia. Kwa hiyo kitendo cha kutokumwamini Yesu ni hatari, ni hatari. Haijalishi wewe ni kahaba, haijalishi wewe ni mwizi, haijalishi wewe ni jambazi, haijalishi wewe ni mtu gani. Ukikataa kumwamini Yesu, hakuna njia nyingine. Kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Yesu anasema mwenyewe, mimi ndimi njia. Yesu anasema, anatangaza mbele za wanafunzi wake, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba asipopita kwa njia mimi. Yani, no way without Jesus you can never know, you can never go to heavenly, you can never go heaven without Jesus. Lazima umjue Yesu kwanza, lazima upite kwa Yesu. He is a way, no another way. He is a way, no go heaven except Jesus. Hauwezi kwenda mbinguni bila Yesu, haitawezekana. Nakwambia wewe, ng'ang'ana na dini yako, ng'ang'ana na dini yako, ng'ang'ana na mipango yako, ng'ang'ana na shughuli zako, umkatae Yesu halafu fikiri kwamba utamuona Bwana. Huwezi kumuona Mungu, lazima umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usipomkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, huwezi kuona ufalme. Huwezi, nakwambia, huwezi kuona ufalme wa mbinguni. Ni lazima umkiri Kristo. Ndugu yangu mpendwa, jambo lingine la sita ni kumdharau Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 5:3, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3, kumdharau Roho Mtakatifu. Anania na Safira waliweka ahadi ya kuleta sadaka kwa Bwana. Mtume Petro ametangaza ni wangapi wako tayari kuchangia fedha kwa ajili ya Injili. Anania na Safira wakanyosha mkono wakasema, sisi kuna uwanja tutauza, alafu tulete hela yote miguuni pa mitume. Alafu walipouza, hela ni tamu bwana. Walipouza wakasahau ahadi walioiweka kwa Mungu, wakakata kiasi fulani wakatunza, wakaleta kiasi.
Petro akauliza, hii pesa mlioleta ndio ile ambayo mmeuza uwanja yote? Anania anasema yes, ndio hiyo. Akaanguka chini akafa, akaenda kuzika nyuma ya kanisa. Akaenda kuzikwa nyuma ya kanisa. Alafu mke wake naye Safira na yeye tena akaulizwa, hii pesa mume wako aliyoleta ndio hiyo mliouza? Maana alichelewa kwenye ibada. Na yeye chini ti akaenda kuzikwa nyuma ya kanisa. Uongo ni mbaya sana. Acha utapeli. Unapokuwa unamwahidi Mungu, acha utapeli. Mungu hatapeliwi. Huwezi kushindana Mungu. Ukimwahidi Mungu ahadi yoyote lazima uitimize. Kwa hiyo huwezi kumdanganya Roho Mtakatifu. Huwezi kupambana na Roho Mtakatifu. Huwezi kupambana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa umemwahidi Mungu kitu chochote lazima ukitimize, kwa sababu usipokitimiza unaweza ukafa kiroho. Unaweza usife kimwili kama Anania na Safira, lakini ukafa kiroho, ukapoteza network ya rohoni kati yako na Mungu, kwa sababu tayari umekuwa mtu ambaye unanena uongo mbele za Bwana, unanena uongo mbele za watumishi wa Mungu. Wewe si unajua mwenyewe umeahidi ahadi ngapi makanisani, halafu hutimizi, unahama kanisa. Unaahidi kanisa hili unahama, unahama nyingine hujalipa ahadi, unahama nyingine hujalipa ahadi, unahama nyingine hujalipa ahadi. Roho Mtakatifu anakujua. Ndio maana ulishakufa kiroho, umekuwa mtu wa kutangatanga kwenye makanisa, umekuwa mtu wa kutangatanga kwenye madhehebu, mara umeenda kwa hao manabii wa mitume, wamekupaka mafuta huponi, wamekunywesha mafuta huponi, wengine wanakula mpaka majani, wengine mpaka wanaramba nani, wanaramba michanga, lakini bado hawaponi. Wengine mpaka mnapuliziwa ile nani ya kuua mende, dawa ya mende mnapuliziwa ili muweze kupona. Hamponi kwa sababu na hamtapona ng'o, kwa sababu mna tabia kuzunguka kwenye makanisa, mnaahidi ahadi halafu hamzitimizi. Wewe lazima ujue kutoa ahadi na nadhiri ulizoziahidi. Oh, haleluya! Lakini jambo la saba na la mwisho ni kuto kuiheshimu damu ya Yesu Kristo. Kuna watu hawaiheshimu damu ya Yesu Kristo. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 12 hadi 25. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 12 hadi 25. Kuto kuiheshimu damu ya Yesu Kristo, hiyo itafanya ushindane na Mungu. Kwa nini nasema kuto kuheshimu damu ya Yesu Kristo? Inapofika hatua ya kushiriki meza ya Bwana, haijalishi uko kwenye dini gani, kama dini ulionayo yote wanashiriki meza ya Bwana, kuto kuiheshimu damu ya Yesu Kristo kutakufanya upingane na Mungu, kutakufanya uangamie, kutakufanya upoteze maisha. Lazima uiheshimu damu ya Yesu Kristo, uiheshimu damu. Yaani ule mkate ni mwili wa Kristo na ile zabibu ni damu. Unapotumia damu ya Kristo inasafisha maisha yako, inasafisha roho yako, inasafisha nafsi yako, inasafisha kizazi chako, inasafisha uzao wako na ndoa yako. Hauwi tena chini ya laana, kwa sababu damu ya Yesu inatakasa. Kwa lazima uiheshimu damu. Usipoiheshimu damu ya Yesu, utashangaa unapingana na Mungu, utashangaa unapambana na Mungu na wakati haistahili. Wewe hata ni mtu mdogo, hata sisimizi haiwezi kupambana na wewe. Kama vile wewe sisimizi haiwezi kupambana na wewe, ndivyo na wewe huwezi kupambana na Mungu. Haleluya. Nataka nimalize kwa kutoa mifano hii michache. Mfano wa kwanza ambao nataka kutoa kwako ili ujue Mungu hashindani na wanadamu. Kuna mtu mmoja anaitwa Farao. Wakati Musa anaenda kutoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri na kuwaleta katika nchi ya ahadi, Farao alimuuliza Musa, kwani Mungu wenu ni nani? Hiyo ni kauli ya kumuuliza Musa. Kasome vizuri kitabu cha Mwanzo sura ya 5, kitabu cha Kutoka sura ya 5, uendelee huko. Kwani Mungu wenu ni nani? Ukianzia sura ya 3, ya 4, ya 5, anauliza kwani Mungu wenu ni nani? Sikiliza nikwambie, Mungu alikuja kumunyoosha Farao, na alikuwa mfalme wakati huo, ni mfalme alikuwa anatawala dola dunia. Dunia imetawaliwa na madola matano, madola sita. Dola la kwanza ni Misri, dola ya pili ni dola ya nani ya Wayunani, inaitwa Yunani. Dola ya pili ni Syria, sorry. Ya kwanza ni Misri, ya pili ni Syria, alafu ambao ni Ashuru ya enzi hizo, alafu dola ya tatu ni Babeli, dola ya nne sasa ni dola ya Umedi na Uajemi, dola ya tano ni Wayunani, alafu dola ya sita ni Warumi. Lakini dola la kwanza ambayo alikuwa anatawala huyo mfalme Nebukadneza aliweza kupambana na Yesu na Mungu, lakini Mungu akamwambia wewe huwezi kupambana na mimi. Anamuuliza Musa, kwani Mungu wenu ni nani? Na Mungu alishughulika naye. Lakini mtu mwingine wa pili ambaye alijaribu kushughulika na Mungu ni Senakeribu. Senakeribu aliandika waraka, kaandika barua, anamwandikia mfalme wa Israeli ambaye alikuwa anaitwa Hezekia, mfalme Hezekia, kitabu cha Isaya sura 38. Hata ukienda kwenye Wafalme wa Pili kule utakutana hiyo.
Akaenda akaandika waraka akamwambia mfalme Hezekia, akamwambia mfalme Hezekia ya kwamba mtakula mavi yenu na mtakunywa mikojo yenu. Akatangaza hatari ya kuuawa kwa mfalme Hezekia pamoja na taifa la Israeli. Na wakati huo Hezekia alikuwa ni mgonjwa, ana majipu mwili mzima, ana kansa ya vidonda, lakini alichukua zile nyaraka akaenda nazo kanisani, akaenda nazo hekaluni, akamwambia Bwana, kwani wewe ni miungu kama ile ya Waamori na Wahiti? Kwani wewe ni miungu kama ile ya mataifa aliyopiga? Wewe si ni Mungu wa kweli? Wewe si ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi? Wewe si ni Mungu wa Israeli tukomboa kutoka nchi ya Misri na kutuleta mahali hapa? Jitukuze sasa Mungu, jitwalie utukufu sasa. Mungu alimtuma nabii Isaya akamwambia mfalme Hezekia, nimemponya na nimemwongeza miaka 15, alafu mfalme Senakeribu hata wahi kanyaga hapa, yaani hata ardhi ya Israeli hata kanyaga. Akaondoka huyo nani, aliuawa na maskari wake, walikuwa wameenda vitani, wameenda kupiga injili, baada wameenda kunani kwenye vita kuhubiri nani kwenye vita ya taifa lingine. Waliporudi tu majamaa wawili wakampiga mishale wakamuua, hakukanyaga nchi ya Israeli. Mtu mwingine watatu, Nebukadneza alitengeneza sanamu, alikuwa superstar, akatengeneza sanamu akasema lazima kila mtu aiabudu. Na yeye aliishia wapi? Alipigwa miaka 7 pori, akawa anakula majani kama ng'ombe na mbuzi. Usicheze na Mungu. Soma vizuri Daniel sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, uende mpaka sura ya tano utakutana. Kuna mwingine anaitwa nani? Berishaza, naye aliona kiganja kinalika kwenye ukuta, mene mene tekeri na peres. Walikuwepo akina Herode, nao walifanya vituko. Walikuwepo akina Shalmaneser, walikuwepo lakini waliuawa. Walikuwepo akina Hitler waliofanya vituko vya ajabu. Walikuwepo akina Idi Amin waliofanya vituko vya ajabu, lakini bado Mungu hawezi kushindana na mwanadamu. Aliweza kuwafutilia mbali kabisa. Ndugu yangu mpendwa, napoenda kumalizia, nataka nikwambie huwezi kushindana na Mungu kamwe, huwezi kushindana na Mungu. Jitahidi sana kujiepusha na hali ya kushindana na Mungu. Jitahidi sana, mwamini Yesu na ubadilishe maisha yako na ubadilishe roho yako, ubadilishe moyo wako. Huwezi kushindana na Mungu kamwe, hata siku moja huwezi kushindana naye. Mungu atabaki kuwa Mungu. Ndugu yangu mpendwa unayenitazama, Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Sasa nifuatishe maneno haya, kama unasikia ndani kuna roho ya kushinda ndani yako, nifuatishe maneno haya. Sema, Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu leo dhambi zangu. Tangu sasa nimekuwa mtu wa kushindana na wewe, nimekuwa mtu wa kupambana na wewe, nimekuwa mtu wa kutafuta kugombana na wewe, lakini sitaweza. Nimegundua leo, naomba unisamehe, samehe maisha yangu, samehe nirehemu kwa jina lako takatifu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa nitakupenda na kukufuata wewe katika jina la Yesu, amen. Jina langu naitwa Bishop Dr. Obedi Sylvester, ni mwinjilisti wa kimataifa. Ninahubiri katika huduma ya Peace in Tanzania, huduma ya Peace in Tanzania, Power of the Cross for All Nations. Niko hapa Sirari Boda katika wilaya ya Tarime mkoa wa Mara. Sasa unapotazama kipindi changu hiki, subscribe, comment, share na rafiki zako, alafu watumie linki ambayo unakuta nimekutumia hapo, watumie na wengine nao wasikilize mahubiri yangu kule kwenye YouTube. Andika PASTOR OBED NDIKA, utakutana mafundisho mengi kule. Kwenye TikTok andika Obedi Sylvester, napo utakuta kule nimeweka mafundisho mengine. Na namba zangu za simu ni 0759233026, 0759233026, 0759233026. Hiyo ni namba yangu ya simu au 0782404772, 0782404772. Unaweza kunipata kama unataka kunitafuta tuweze kuzungumza mawili matatu. Mungu akubariki na Mungu akutende mema kwa jina la Yesu, amen.